Yaani katika vitu ambavyo umewahi kufanya mistake ni jana.
Jana imekuwaje na hujapokea simu yangu?
Eti imekuwaje na hujapokea simu yangu? Wewe unajua wakati unapiga niko na nani? Wewe unanipigia simu pale, mimi niko na mumeo. Na yote tisa nilishakwambia namba yangu ya magendo ni hii ya kisimu kidogo. Umenipigia kwenye simu kubwa.
Ulikuwa na mume wangu mimi?
Ndiyo. Tena alikuwa ananihadisia matatizo yako. Wewe unanipigia simu kwenye simu kubwa wakati nimeshakwambia wewe mimi na wewe tunawasiliana kwenye simu ndogo. Mume wako angegundua unafikiri ingekuwaje? Shukuru Mungu sijapokea. Haya, ile simu ungepiga mfano nipo kwa mke wangu. Maana mimi mke wangu najua hii simu nyingine ya namba wewe hatuchatigi kwenye namba hii. Ningeweka pale juu ukapiga mke wangu akapokea, angekukuta. Wewe usingenivunjia ndoa. Na unajua kabisa mimi familia yangu inalala njaa kwa sababu yako. Mimi niko lazi familia yangu ishindie maji, ishindie mihogo, lakini mimi nakupa hela. Kama jana nimekupa hela umeenda kununua kuku mapilau tumekula tumejiachia. Sasa ukivunja ndoa unafikiri hizo kuku utapata wapi? Mume wako ana uwezo wa kukupa wewe kuku kila siku?
Yaani mi kupigia wewe, nilitaka tu nikwambie kuwa mume wangu ameanza kunishtukia.
Sijakataa. Kwa nini usinipigie kwenye kisimu kidogo? Namba yangu mimi ya kimagendo si unaijua? Kwa nini unipigie kwenye simu kubwa? Lengo lako nini? Tuachane.
Amna, yaani namba ile sijui nimeipoteza ipotezaje, yaani sielewi kabisa.
Sasa siku nyingine ujirekebishe. Namba ambayo mimi nawe tunawasiliana ni kwenye kile kisimu kidogo. Ile namba nyingine usiwe unaitumia, utanivunjia ndoa. Na lolote litalotokea usije ukanishirikisha ndugu yangu. Nitakuruka kama sikujui. Yaani jana mumeo nusu ashtukia. Yaani nimejitahidi kweli kuikwepa ile. Ile ilikuwa majanga ile. Alafu unakuja wewe mumeo unajua kabisa sasa hivi ana wasiwasi na wewe. Alafu bado unanipigia kwenye simu ile ile. Wewe unaumwa nini?
Sawa, nimekuelewa ila usio mkali hivyo.
Ah, umeniuzi bwana. Wewe mimi umeniuzi. Mimi siwezi kuvumilia kwenye hili. Mimi nakupenda tu, wewe nenda. Tutaongea baadaye. Hakikisha tukiwasiliana ni simu ndogo.
Poa.
Kile kinamba changu cha magendo si unacho?
Eh.
Tutumie hicho hicho. Sio unanipigia kwenye ile simu nyingine, utanivunjia ndoa mimi. Mapenzi haya. Mtu kuku anakula, anamaliza na bado unanionea huyu.
Bwana Milisho,
Naam.
unajua muda mrefu sana hatujaonana kwa sababu nilikuwa busy busy sana. Ila kuna ubizi wangu kuna kitu nimepata. Mimi kwa sasa hivi kuna binti ninaye. Nataka nimuoe. Ila sasa huyu binti ni Mkristo. Afu mimi ni Muislamu kama unavyojua. Huyo binti imefika mahali mimi nimemdanganya kuwa nishaongea na wazazi wangu. Mimi inabidi nibadili dini ili nikuoe. Kwa hiyo bwana, mimi nikaamua nije kwako nikuombe ushauri.
Kwa hiyo wazazi wako umewaambia?
Sijawaambia.
Kwa nini umefanya hivyo rafiki yangu? Eh? Yaani mimi naona kama unampenda yule binti. Sawa. Waambie wazazi wako ukweli. Kama wazazi wako watakushauri kwamba ubadili dini, basi ubadili kuliko kumdanganya binti wa watu. Mimi naona hivyo ndio inaweza ikakaa sawa kuliko kunyamaza ukabaki na msimamo wako huo kuendelea kumdanganya binti wa watu.
Sawa.
Usimdanganye bwana. Si unajua katika maisha mambo yalivyo.
Nafahamu.
Leo umeongea hivi, kesho hivi, watu watakuchukuliaje? Hmm? Mimi naona useme ukweli kama unampenda kweli yule binti, wewe mwambie ukweli. Ukimwambia ukweli unashirikisha wazazi wako, unashirikisha na wazazi wake, basi kama utakubali kubadili sawa, mambo yatakuwa yameenda vizuri, au unaonaje?
Sawa. Ni ushauri mzuri. Nimekuelewa.
Mimi hicho ndo ninachokijua kwa sababu si unajua mvutano.
Nafahamu nitalifanyia kazi.
Yule binti ni Mkristo, Muislamu, mvutano upo. Kwa hiyo bora mngefanya hivyo. Hicho ndo kilikuwa bora kuliko kunyamaza, ukanyamaza nacho mwisho wa siku unafikiri kutatokea nini? Kwa sababu ukinyamaza sasa mwisho wa siku inaonekana wewe ni muongo. Na wewe mwenyewe unavyoonekana hapa ni ustazi. She, angalia. Kama binti atakubali kubadili au wewe, kutokana na wazazi watakaowashauri sasa. Kwa sababu siwezi kujua wazazi wataongea nini.
Sawa.
Eh? Lakini wakati huo umeshaanza kuambia wazazi wako, wazazi wako ndio watakwambia, watakushauri na wenyewe cha kufanya. Umeshanielewa mpaka hapo? Mwisho wa siku mtafika kote. Au kwa nini yule binti wewe umpende?
Mimi yule binti nampenda sana. Ndio maana nimefika hatua nimeona ni bora mimi kubadili dini nifuate kwenye dini yake.
Ehe, hivyo hivyo ulivyoniambia mimi. Kaambia na wazazi wako hivyo hivyo. Lakini mimi ninavyofahamu, mwanamke ndio huwa anabadili dini kumfata mwanaume, lakini sio mwanaume kumfata mwanamke.
Nimekuelewa.
Bwana mimi na mambo mengi. Kama utanisikiliza sawa, lakini usisahau kuambia wazazi wako.
Sawa, mimi hilo nitalifanyia kazi bro.
Basi poa bwana, mimi mida bwana.
Oa. Ila kama kitu.
Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa wapi wewe?
Za saa hizi mume wangu.
Sitaki salamu yako. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi wewe? Wewe sikia nikwambie. Naona unataka kunipanda kichwani. Ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Nimetoka sokoni.
Umetoka sokoni kufanya nini na wakati umefunga? Asubuhi nimekuletea kila kitu hapa. Nilikwambia nitakukamata. Nimerudi makusudi, kumbe nikitokaga na unaondoka, sio?
Sweetie, SMS for you.
Leta hiyo message hiyo. Mke wangu.
Bema.
Umetoka sokoni?
Ndiyo, nimetoka sokoni.
Wewe si umefunga wewe?
Ndiyo.
Huyu nani anayekusifia kwa mapenzi mazuri na angetamani, yani anatamani ungebakibaki? Eh? Si hapa message. Mai, nilikuwa natamani nikae hata na wewe kama masaa 4 hivi. Kwa nini umeondoka haraka umeniacha? Alafu unaniambia umetoka sokoni wewe? Unajidai umefunga, unaenda kufanya ujinga wako, alafu mimi unakuja kunidanganya danganya Kiislamu hapa, wewe ni Muislamu safi umefunga, si pumbavu. Sikia, nikirudi ngoja kwanza. Huyu natakuwa ni huyu, ngoja nachukua kabisa namba. Sikia nikwambie, nilikwambia nitakukamata na nimerudi makusudi. Nilikuwa najua tu huyu mjinga ndio siku zake za kumkamata. Sikia nikwambie. Naona hapa ndani pamekushinda. Si kuna mtu ambaye unampatia mapenzi, alafu mimi unakuja kunidanganya wewe umefunga, sijui nini nini. Kwa sababu mwezi huu nilikuwa nahitaji kupata mtoto. Na hisi huyu mtoto wa mwezi huu atakuwa sio wa kwangu. Ingia ndani.
Vipi baba, mbona umepoa hivyo? Tatizo ni nini?
Mama, hamna tatizo.
Hmm? Ha, ni muda mrefu sana nakuhesabia umekaa hapa.
Unajua mama,
Natoka naingia, upo hapa hapo umekaa, umeshika tama, shida nini?
kuna mwanamke mimi nilikuwa nataka nimuoe.
Mashallah mwanangu. Ehe.
Ila yule mwanamke ni Mkristo.
Mkristo. Mhm. Mlivyozungumza naye, mlifikia wapi?
Kakubali mimi nimuoe, lakini anahitaji mimi nibadili dini.
Wewe tena?
Ndio niende kwenye Ukristo.
Ah. Sasa hilo ndio linakuazisha mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wewe umeamuaje?
Nimeamua niingie tu kwenye Ukristo ili nimuoe.
Subhanallah karim. Mhm. Kwa hiyo baba wewe umeamua kututenga kabisa.
Sasa mama, nitafanyaje? Nampenda.
Hiyo unaionaje kwanza? Yaani ni jinsi gani wazazi wako si umeamua kutusaliti mwanangu? Kweli? Mwanangu nilokulea katika maadili. Korani imekujaa kifuani mwako wewe. Leo unataka kunisaliti mimi baba? Ah, usifanye hivyo babangu. Eh?
Sasa nitafanyaje mama, nampenda.
Kirahisi hivyo mwanangu. Mamako nini nimeridhika tu ukaingia kwenye kweli kabisa jamani.
Naomba lakini.
Hapana.
Naomba ulipokee.
Hapana mwanangu. Yaani mimi hilo bado sijalisapoti. Hem, fikiria mara mbili mara tatu. Wewe ndio kumshawishi binti akaingia katika dini yako wewe. Eh? Lakini wewe mtoto wa kiume umelegea kiasi hicho kweli?
Amna, amekataa, afu wazazi wake ni watu wa dini.
Ah. Huyu binti anapatikana wapi?
Yupo kijiji hichi hichi.
Kijiji hichi?
Ndio.
Basi itakuwa vizuri mwanangu ungemleta huyo binti hapa kwangu nifanye mazungumzo naye mimi mama yako. Mbona hilo halina tatizo? Wewe unaona kuna tatizo kwani? Ndio unakaa unawaza hivyo, wewe unaniwaza mimi mama yako.
Kweli mama umekubali?
Kamlete huyo binti mimi nifanye naye mazungumzo kwa sababu nafuata maamuzi yako. Mwanangu sipendi kukukwaza. Na mtoto mwingine mimi zaidi yako wewe.
Siamini kama mamangu umekubali. Siamini.
Nimekubali kwa moyo. Si ndio Mkristo?
Ndio.
Basi wewe utafunga hiyo ndoa yenu tutaisimamia. Utafunga ndoa yako Kristo baba uende salama salimini. Kabisa kwa moyo wangu mmoja nimeridhika.
Maana furaha sana.
Mimi nataka furaha iwe zaidi ya hiyo. Utafurahi zaidi ya hapo mwanangu. Sina baya na wewe. Kamleti.
Basi ngoja niende nikampigie simu.
Nenda baba wai, mimi namsubiri hapa.